Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi dhawil majdi wal karamat, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtazamaji mpendwa wa channel yetu ya Kauthar TV 24 hours, karibu tena katika vikao vyetu vya kukumbushana, hususan katika janib ya tiba za Qur'ani na Sunna. Leo ikiwa kikao chetu hiki cha dakika 15 mpaka 20, nataka kuzungumzia kile kinachofungamana na ulimwengu wa mashaitani wa kijini. Tulizungumzia katika vikao vya nyuma takriban kama mwezi mmoja au miwili, Khadimul Hammam, jini mkaazi wa chooni, ambapo Muislamu anapokwenda chooni akifika mlangoni husimama na kusema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Dua hii anafundishwa mpaka mtoto mdogo wa Kiislamu, na ni katika sunna kuisoma dua hii unapoingia chooni, kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia na kutanguliza mguu wa kulia wakati wa kutoka chooni. Tukayanukuu hayo na tukayaelezea kwa uweledi ambao tumekwenda kufahamu kiasi kupitia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allahu taala tunatoka kumzungumzia jini huyu wa chooni, tunaachana na yeye. Kwa wale wanaofuatilia vipindi vyetu na vikao vyetu, bila shaka wanapata manfaa, wanaelimika. Leo tunarudi ndani ya nyumba, kutoka ndani ya choo tunarudi sitting room, tunarudi sebuleni, tunarudi ndani ya rooms. Huko nako kuna nini? Amirul Bait, kuna majini wanaoishi ndani ya nyumba ya kila mmoja wetu. Kuna majini wanaoishi na sisi wanadamu ndani ya majumba tunayoishi, iwe ni nyumba ya udongo, iwe ni nyumba ya makuti ya nyasi, iwe ni nyumba ya bati, iwe ni nyumba ya mbao kwa mbao, iwe ni nyumba ya vigae, iwe ni nyumba itakapokuwa ya ghali au twevu, majini hawa wako ndani ya nyumba hizo. Anasema Sheikh mtunzi wa kitabu hiki Minhajul Qur'aniyu liilaji sihri wal massi shaitani, Usama Muhammad Al-Awadh anatuambia hunaka naw'un min aljinni, kunayo sampuli aina ya jini yakunu fil beiti, inayopatikaniwa ndani ya nyumba. Tulizungumzia wachooni, sasa kuna wale waliopo ndani ya nyumba. Yaakulu maa ahliha, majini hawa wanakula pamoja na watu wa nyumba hizo, wanakula chakula kile wanachokula watu wa nyumba hizo. Wayashrabu maa ahliha, jini huyu anakunywa kinywaji pamoja na family na watu wa nyumba hizo. Wala yash'uru al-ahlu bihi, wala hiyo wale watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo hawapati kuhisi kwamba ndani yake kuna jini. Jini hawa au majini hawa amirul bait hawajitokezi wala hawasumbui kwa vituko mbalimbali, mwaga mchanga juu ya bati, toka huku rudi kule. Wewe Hassan, ile kitabu yangu anakiharibu, weka vitabu na mtoka nyumbani. Kwa hiyo wala yash'uru ahlul bait, wala hawahisi chochote watu wa nyumba hiyo juu ya uwepo wa majini hawa.
Waqad dhakara fi akthar min hadithin, waqad dhukira fi akthar min hadith, na imetajwa katika hadithi nyingi tofauti tofauti. Wa hum ala hasabi ahli albayt, kwamba majini hawa uwepo wao staili yao ni sawia na watu wa nyumba hiyo. Ikiwa ni watu wanaomcha Allah, wanaomwabudu Allah, wasomaji wa Qur'ani, wasimamaji usiku kusali, walete istighfar, nao wanakuwa mfano huo. Fa in kana ahlul baiti, itakapokuwa watu wa hiyo nyumba yako, ndugu yangu mtazamaji Muislamu, min at-ta'iina lillah, ni watu wanaomtii Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kana al-ummaru kadhalika, wale majini wa hiyo nyumba nao wanakuwa mfano huo, wanaiga maisha hayo. Wa in kanu asina, na wakiwa ni watu wa dhambi na maasi, mziki, gwaride, watu wanapiga gati, wanachonga, wavuti bangi na mfano wake. Wa in kanu asina, na watakapokuwa ni watu wenye dhambi, wenye maasi, wenye wachafuzi wa mazingira ya kiimani, min ahli lahwi fahum kadhalik, ikiwa ni watu wa kupiga roho pasi, watu wa nginja nginja, nao marul bait wanakuwa hivyo hivyo, wanginja nginja, wavuti bangi, wavuti sigara, walaji ugoro, shisha na mfano wake, wanakuwa namna hiyo hiyo. Akhraja bin Abi Dunya fi Makaid Shaitan, Bin Abi Dunya ameleta tamko la hadithi katika kitabu chake Makaid Shaitan, wa Abu Sheikh fi al-Udhma, na Abu Sheikh katika kitabu chake Al-Udhma, an Yazid bin Jabir qal, ya kwamba Yazid bin Jabir amesema, ma min ahli baitin min almuslimina, hakuna familia yoyote ya Kiislamu katika nyumba yao, illa wa fi saqafi baitihim, isipokuwa katika kila nyumba ya watu hao juu ya sakafu ya paa la nyumba yao, minal muslimina ahlu baiti minal muslimin, afahamu kwamba kuna majini Waislamu juu ya nyumba yao. Idha wadau ghadauhum, wakiweka chakula chao, nazalu faqadu ma'ahum, nao wanashuka wanakaa pamoja nao. Wa idha wada ashauhum, wakiweka chakula chao cha usiku, nazalu waqadu, nao hushuka wakakaa. Yarfa'u Allahu al-adha bihim anhum, kisha Mwenyezi Mungu anaondoa anaepusha maudhi kati yao, kwamba majini wasiwaudhi hawa wanadamu wala wanadamu wasiwaudhi hawa majini. Wahum yatanakahuna, nao wanaoa, wanaoana hawa majini, wanafunga ndoa pia wao. Yatanakahun wayatanasalun, na wanapata kizazi, wana family. Wahum mithlu albashar, wako mfano wa watu kama kawaida. Wala yakadu ahadu yarahum, wala haiwi hata mmoja wetu katika sisi wanadamu kwamba tunaweza kuwaona umarul bait, haiwezekani kuwaona, labda waje kwenye maumbile ya vitu tofauti kama nyoka, kama mjusi, kama panya, kitu tofauti. Wala yakadu yarahum, wala hakuna hata mmoja wetu anaweza kuwaona kwa mujibu wa Qur'an. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wao majini wanatuona sisi pamoja na familia zao kwa mfumo ambao kwamba sisi hatuwezi kuwaona. Hiyo ni Qur'ani inanukuu. Bal yadfa'u Allahu bisalihihim sayyi'i min tawariq shaitan, bali Mwenyezi Mungu anatuwekea ulinzi, kinga wale majini wema wanaoishi ndani ya nyumba yetu, ndani ya nyumba zetu, ambao hatuwezi kuwaona, wanakula pamoja nasi, wanakunywa pamoja nasi kwa mujibu wa maneno haya, kisha wao wanakuwa kama security guards kwa wale majini wakorofi wanaokuja ndani ya nyumba hizo kutaka kuleta ufisadi. Allati tuhajimu albuyut litufsida biha, wanakuwa kinga masecurity, wapambaniaji wa nyumba yao, Hiyo wanaoishi pamoja na hao watu, lakini bila ya mawasiliano wala bila mafungamano yoyote, wala hatuwezi kuwaona, wao wanatuona. Kwa hiyo wanasimama kudefend matatizo ya majini wezi wao waovu wanaotaka kuyaleta ndani ya nyumba hii ambayo wao wanaishi. Sababu za majini hawa kumwingia mtu, kumbana mtu, ya kwanza ni zile sababu ambazo tulitangulia kuzitaja huko nyuma zinafahamika. Ya pili, adami dhikri la fil bait, ukosefu wa kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba. Watu wakaishi tu kihayawani hayawani, hakuna sala, hakuna Qur'ani, hakuna adhkar. Watu wanaamka kula kunywa kulala, kula kunywa kulala, chooni wapi, bas. Adami dhikri llahi fil bait, ukosefu na uchache wa kutomtaja Allah, wa kumtaja Allah ndani ya hizo nyumba, uchache wa kumtaja Allah katika nyumba hizo. Jambo la pili, jambo la tatu, dhuhuru lmar'atu ariyatun duna dhikri llahi au rajul, mwanamke au mwanamume kukaa uchi pasi na kumtaja Allah ndani ya nyumba. Itidau linsani ala shaitan, mwanadamu kumfanyia makruhu wadui shaitan. Irtikabi alfawahish walkabair, kupandia maovu na makubwa katika madhambi, yani kuparamia madhambi na maasi mbalimbali. Alhuzn walbukaa, mtu kuwa peke yake ndani ya nyumba amehuzunika, mara analia peke yake. Hii ni moja ya sababu ya kupatwa na viumbe hawa. Alamatuhu, alama za uwepo wake kwamba tayari ushasibiwa na tatizo la amirul bait. Hubbuhu luzumi bait, ni pale mtu atakapopenda kukaa ndani ya nyumba sana, yeye wenzake wako sebuleni, yeye yuko chumbani, yeye wenzake wako sebuleni, yeye yuko wenzake wako chumbani, yeye yuko sebuleni peke yake, hataki kukaa pamoja na watu, anakaa peke yake. Dhuhuru nafs bijiwari almarid, kudhihiri kiumbe pambizoni mwa msibiwa akawa anakiona. Kathratu bukai almarid, wingi wa kulia kwa mgonjwa kila kaa analialia. Sasa uchache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni moja sababu, lianna dhalika yastajlibu wahsha, kwa sababu mtu anapoacha, anapokuwa mchache wa kumtaja Allah, jambo hili linaongeza sifa ya uoga, sifa ya uoga katika mtu huyo. Hiya alkhawfu almulazim maa alqalaq, mtu anakuwa na babaiko na khauf. Unapokuwa mbali na utaji wa Allah, nafsi yako, moyo wako unapatwa na khaufu, unapatwa na uoga na babaiko. Kitu kidogo we roho hauna jambo dogo, jambo dogo ushalikuza, lakini unapomtaja Allah unapata moyo wenye kutulia. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, Sura Ar-Ra'd. Mwenyezi Mungu anasema wale waliopata imani wakaamini Allah, nyoyo zao zinapata amani na utulivu, kuondokana na hofu na babaiko kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kaeni mkifahamu ni watu, utaji wa Mwenyezi Mungu ndio tulizo la nyoyo. Kwa hiyo anapokuwa mtu yuko mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza atakuwa mwoga, atakuwa mwenye hofu, atakuwa na babaiko. Kwa hiyo mtu akisema mimi nasikia moyo wangu unaenda mbio, sijatulia, nasikia hofu pale nyumbani sipataki, hii ni ishara moja kwa moja kwamba mtu huyu yuko mbali na dhikrullah, ima ni sala au tilawatul Qur'ani au adhkar na mfano wake. Naam. Anil Barra bin Azib, hadithi inatokana na Barra bin Azib, anna rajulan, ya kwamba mtu alikuja mtu shtaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu akashtakia jambo kwa Mtume alayhi salatu wasalam, alwahshatu, kashtakia kwamba yeye ana sifa ya uoga bwana, mimi napatwa na hofu, napatwa na uoga. Naam. Faqala, Mtume akasema, qul, sema unapopatwa na hali hiyo, basi kaa ukisoma dua hii, subhanallah, ametakasika Allah, almalik alquddus, rabbul malaikati warruh, jallalat as-samawati wal ardu bil jabarut. Sema dua hii, mtu akamwambia sema subhanallah almalik alquddus rabbul malaikati waruh jallalat as-samawati wal ardu bil jabarut. Dua hii yule bana akaenda akaisoma na kuinena, faqalaha ar-rajul faadhhaba Allahu anhu alwahsha, Mwenyezi Mungu akamwondolea ule uoga na hofu. Rawahu al-Imam At-Tabarani wa Ibn Sina. Hadithi hii kaipokea Imam Tabarani na Ibn Sina. Jambo la nne katika alama zake, dawami al-khawfi wal faz'i li aqall haraka, mtu kuwa na khauf na babaiko kwa haraka ndogo. Bimaana alikuwa na shughuli zake, mwisho asikia kitu kwamba kimeanguka, tayari moyo unataka vitu kama hivyo. Hii ni ishara kwamba mtu amesibiwa na Ahlul Bait. La tano, dhuhuru hayawanat gharibat fi bait, kudhihiri zinyamanyama zidegedege, yani vinyama au wanyama wa maajabu sioelewa ndani ya nyumba, mara mijusi meupe ile, mara sijui panya kubwa, mara sijui wadudu hawa, yani kila wakati kuna vijitu jitu kwamba vinajitokeza ndani ya nyumba vya ambavyo sio vya kawaida. Tiba yake na njia ya kujinasua katika jambo hili ni usomaji wa Suratul Baqara liqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba hiyo, kusoma Suratul Baqara kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya nyumba, la taj'alu buyutakum kalmaqabira, msizifanye nyumba zenu kama mfano wa makaburi. Bimaana makaburini, maziarani kule hakusoma Qur'ani. Sasa nyumba zenu nazo zisiwe namna hiyo, nyumba zenu zisiwe namna hiyo, bali isome Qur'ani ndani ya nyumba. Inna shayatina, kwa sababu mashaitani yanfidhu au yafidhu, wanakimbia au kutoweka, min albaiti alladhi tuqra fihi albaqara, kutoka kwenye nyumba ambayo ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Wa Yasin wa Safat min ashad as-suwar alayhim, Yasin na Safat ni katika zile sura konki juu yao. Ukasoma sura hizi basi amani inarejea ndani ya nyumba yako, utulivu unapatikaniwa na maisha mazuri yanaendelea kama kawaida. Dhikrullah kullu hal. Kisha jambo lingine ambalo tuwe nalo ndani ya nyumba zetu ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kila hali na kila situation. Rawa Muslim an Jabir bin Abdullah qala, Imam Muslim kapokea hadithi kutoka Jabir bin Abdullah akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallam, inna shaytanu, hakika inna shaytana, hakika ya shaytan, yahdhuru ahadukum inda kulli shay, anahudhuria kwa mmoja wenu katika kila jambo. Ukienda chooni yuko, ukija sitting room yuko, ukiingia chumbani yupo. Ndio unapata mpaka kule chumbani kwenye makutano baina ya wanandoa, watu walioana, wana dua yao, bismillah bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana mimma razaqtana. E Allah, kwa jina lako tunaanza, tuweke mbali na shaitani, mweke mbali shaitani kwa kile ambacho kwamba utaturuzuku kwenye safari hii ya kwenda katika tua ya kimataifa, tua ambayo kila mmoja pale ubongo uzibwa na ubongo upotea. Kwa hiyo unaomba hii dua ili Mwenyezi Mungu ajalie safari hiyo iwe ya amani, iwe nzuri, iwe na kila kitu na vikodokodo vyote, na kitakachopatikaniwa katika mazao ya tendo hilo, basi Allah akiweke mbali na sheitani. Hii ni alama ya kwamba sheitani au majini wanakuwa na wewe katika kila step. Kwa hiyo na wewe cha kufanya udumu katika dhikrullahi taala fi kulli halin, udumu kwenye utaji wa Allah katika kila hatua, kila hali, kila jambo. Inda kulli shay'in min sha'ni, shaitani anahudhuria, anakuja kwa attend katika kila mkutano miongoni mwa mikutano yako, kila tukio katika matukio yako, yeye yupo. Hatta yahdhuru ta'ama, mpaka anahudhuria kwenye mlo wako. Fa idha usqitat min ahadikum luqmatan, litakapoanguka kwa mmoja wenu tonge lake, faliyamta anha ma kana biha min adha, basi na akiokote na akikukute akipanguse Katika ule uchafu ulioingia, kama ni mchanga, kama ni takataka fulani, ziondoondoe. Thumma yaakuluha, kisha ale chakula hicho. Wala yadaaha lishaitan, wala siache tonge hilo wala chakula hicho kwa shetani. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu ayafuate mafundisho haya ili kuweza kuishi hayatan saida, kuishi maisha ya VIP, maisha bora mazuri ya amani ya khairi, ambayo kwamba leo maisha haya yamekwenda kutupiliwa mbali na tukaona ni mambo yaliyopitwa na wakati au ni mambo ya uchochole, vitu kama hivyo. Lakini katika mafundisho tunatakiwa kinapoanguka chakula ukiokote, kipanguse uchafu ulioingia, kisha kile, wala usiliache tonge hili au pande hili la samaki kwa ajili ya shetani. Jambo lingine la kuzingatia, ghaslu lyadaini baada taam, ni kuosha mikono yako baada ya chakula. Tuoshe mikono baada ya kula. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi inatokamana Abu Huraira, Mwenyezi Mungu aradhi naye, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba Mtume kasema, inna shaitana, hakika shaitan, hasas lahas fahdharuhu ala anfusikum waman yati wa fi yadihi rihun fa asabahu shay'un fala yalumanna illa nafsuhu. Hakika shaitani, inna shaitana hasasu lihasin fahdharuhu, jiepusheni naye, chukueni tahadhari ala anfusikum, juu ya nafsi zenu, yani chukueni tahadhari juu ya nafsi zenu, kweni waangalifu, kama vile ambavyo kwamba watu walikuwa waangalifu wakati wa ugonjwa la corona, bali Muislamu atakuwa mwangalifu daiman abadan abadia, wakati wa maisha kama haya ya kila leo, awe mwangalifu juu ya zitimbi na vituko vya shaitan. Kwa hivyo awe Muislamu mwangalifu juu ya nafsi yake. Waman yati wa fi yadihi rihun, yule atakayekuja kuingia kitandani kulala au mapumziko, ameshakula hajaosha mkono kwa sababu na tishu mwenyewe, basi ashakuwa msafi, mkono umebaki na harufu za minofu, harufu za samaki, za vyakula. Fa asabahu shay, tumenasema akapatwa na kitu chochote kakukuta kwa sababu ya harufu hiyo, fala yalumanna illa nafsu, asilaumu mtu isipokuwa nafsi yake, kwa sababu mafundisho yashafikishwa, dawa ishafika, ukumbusho, uzindushi ushaletwa, mtu azindukane na aishi maisha yanayostahiki kama Muislam. Rawa Tirmidhi wal Hakim, kapokea Tirmidhi na Hakim. Wa akhraja Muslim annahu sami'a sallallahu alayhi wasallam yaqul, na akatoa hadithi Imam Muslim ya kwamba Abu Huraira kamsikia Mtume akisema, idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara isma Allahi inda dukhulihi, ya kwamba pindi anapoingia mtu nyumbani kwake kalitaja jina la Allah wakati wa kuingia, wa inda taamihi, na wakati wa chakula chake, qala shaytanu, shaytanu husema, la mabita lakum wala ashaun, hakuna malazi wala chakula cha usiku. Wa idha lam yadhkur isma Allah, na kama wa idha lam yadhkur Allah, na ikiwa hatomtaja Allah inda dukhulihi, wakati wa kuingia ndani ya nyumba hiyo, qala shaytanu adraktum almabita, shaytanu husema mmepata pahali pa mapumziko na malazi, wala asha, na chakula. Kwa hiyo insha Allahu taala katika kikao hiki cha kwanza ambacho tunazungumzia jinu al-Amir Bait, tukiwa tuko kwenye jambo la tatu, insha Allahu taala tukomea katika jambo hilo. Tukirudi kwenye kikao hiki hiki katika sehemu ya pili insha Allahu taala tunakwenda kumwelezea kumalizia tariqatu litardi al-ammar, njia za kufanya ili kumfurusha Amir Bait katika mwili wako na maisha yako kwa jumla, wakabaki kwenye mpaka wao na nyie mkabaki kwenye mpaka wenu. Tutakuja kulifahamu hilo insha Allahu taala katika kipindi kijacho insha Allah. Naam, nikimalizia mazungumzo yangu, kwa yeyote ambaye kwamba ni musab, ameteseka, ametaabika, amefikwa na majanga ya mashaitani wa kijini, amefikwa na majanga yanayofungamana na uchawi, yamefikwa na majanga yanayofungamana na hasad na ain, wasiliana na ndugu yako Abu Hasanat ili uweze kupata ruqya sharia, ima ni online Au hiyo ni moja kwa moja, zote zinafanyika na natija inapatikana kwa wakati wa upesi kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapozungumza hivi, wengi tumewafanyia online ruqya na matarajio ya furaha na afya imeonekaniwa kwao, uqudun tawila, tena kwa kipindi kirefu, sio kwamba ni jana na leo tumeanza hiyo. Mujarrab, tumeifanyia na tumeiona matokeo yake. Hivi tunavyozungumza, kila siku baada ya salatu dhuhur saa 8 tuna ndugu kutoka nchini France anasomewa online ruqya sharia. Inapofika salatu la maghrib, after salatu la maghrib, yupo dada mwingine yuko huko huko France anafanywa kisomo online na matatizo aliyokuwa nayo ya takriban miaka 3, kila siku tunapozungumza anakuwa ni mwenye furaha, ni mwenye furaha kwa sababu anaona matokeo yake na afya yake inavyofunguka polepole insha Allahu taala. Kwa hiyo kwa waliopata matatizo ya kiafya yanayofungamana mashaitani wa kijini au yanayofungamana hasadi au uchawi, piga nambari ambazo utaziona hapo, au njoo katika WhatsApp yangu kupitia nambari hiyo utakayoiona kwenye chaneli yako hii, nawe utakwenda kusaidika. Ima utafika ofisini kwetu ama uko mbali, popote ulipo duniani, tunakuambia kwamba Quran mu'jizatun khalida ala taaqubi sinina bisinin, Qurani ni miujiza ya kudumu ya zamani, miaka kwa miaka. Kwa hiyo usikae bwana, sasa online ruqya ya vipi hiyo? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua wanaofahamu kadhia zao ikiwa nyewe hamjui. Imamu msikitini hawezi jibu maswali yanayofungamana na ruqya ya kitabibu. Qur'ani ya msikitini nyingine na Qur'ani ya tiba nyingine ni ile ile, lakini hapa ni nyingine, kwa sababu inafanya matukio ambayo ni ya maajabu. Wanafahamu hayo wasomeaji ruqya, matabibu wanaojitahidi kuitimiza tauhid al-khalis. Tupo New York ndani ya Mombasa County, Likoni. Karibuni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.